Maana jana nimejitamba sana, lakini leo ni siku yangu ni mbaya mno. Na ubaya unakuja kutokana na Simba anavyodondosha points. Ndio maana ubaya unakuja hapo. Yaani nashangaa kwa nini Simba ikifika hatua hii points zinaanza kudondoka. Umeona? Ila kikubwa mimi ninachosema Ahmed Ally hatobeba kombe tena lile la NBC kushangilia kama tulivyobeba la Mashabiki Dabi. Sababu Mashabiki Dabi si, mimi mwenyewe nilikuwa security siku zile. Tulikuwa tunalinda uwanja na tulilinda uwanja mpaka tukapata matokeo, akafurahia sana kubeba lile kombe la mashabiki. Sasa hivi baadaye akomae apambane, yeye anakuja baadaye anakuja kuwaponza mashabiki, anatudanganya sisi mashabiki, mwisho wake matokeo yake ndio kama tunadondosha points kila siku.
Si mko busy na nani na Damaro? Ah, bado issue Damaro.
Ndio sasa nakuja pale pale. Viongozi wa Simba inatakiwa wakae wajitathmini. Huyo Damaro hana madhara yoyote. Yaani wanahangaika naye bure. Wapambane na ubingwa. Yaani kama hao wanataka kupambana, wapambane na ubingwa. Sio kwenda kupambana na kesi. Wewe ushaambiwa yule ni mzawa. Ah, unataka kwenda kasi kasi ukafanye nini?
Si mnataka haki?
Haki hiyo ya nini?
Nyinyi si watu wa haki nyinyi.
Haki ya nini? Wewe ushaambiwa yule mchezaji ni Mtanzania. Pambana na hali yako, pambana uchukue ubingwa. Ubingwa hautaki. Haya. Yule mchezaji aliyomleta Jeruti anasema hajamleta Jeruti. Yule mchezaji si kamleta Mo. Sasa sisi tuelewe lipi? Yaani sisi wanatuacha wakati mgumu. Na mwenyewe tuliona kabisa clip na alishasema kwamba nimeleta mchezaji na sisi tumemuona. Matokeo yake huyo Lwemba anakuja anawekwa benchi. Yaani mwishoni ndo anakuja kuingizwa pale. Yaani kama maagizo tu, ashaona kwamba hii ngoma sasa ishaanza kuwa ngumu. Na sasa hivi sisi wengine tunaogopa kuongea ya ndani.
Ah, sasa utunyanyase kidogo.
Tunaogopa kuongea ya ndani tusije tukakamatwa.
Kumbe kuna mazito. Ah.
Ila sisi mashabiki wa Simba, na ndio maana tukapewa tuzo ya mashabiki bora. Sisi mambo ya kusema kwamba eti kitu kimetokea tukae nacho tusiongee, sisi hatuwezi. Yaani sisi kiongozi akizingua sisi tunamlipua. Kama hautaki ubingwa basi wasituhamasishe sisi tusio tunaenda viwanjani au yaani tuseme kwamba mimi kwanza nilishasema msimu huu Simba bebi kombe, mimi sivai jezi ya Simba.
Ah, sipobeba tena.
Yaani kama bebi Simba ubingwa msimu huu, sababu sisi tulikuwa na nafasi kubwa sana ya kubeba ubingwa. Mwaka huu Yanga ni mbovu. Yanga anadondosha pointi, sisi tunadondosha pointi. Juzi tumedondosha pointi, leo tumedondosha pointi. Ni pointi ngapi? Pointi 5 ni nyingi sana. Umeona? Yanga nani atamdondoshia pointi? Sio kweli. Yaani sisi kiukweli msimu huu ubingwa kwetu sisi hakuna mpaka sasa hivi.
Unadhani viongozi wa Simba hawana uchungu na ubingwa?
Mimi naona hawana uchungu.
Eh.
Hawana uchungu.
Si wanafanya press, wanazungumzia ubingwa nini? Wanahitaji ubingwa.
Ubingwa upi wanaozungumzia wao?
Ubingwa wa ligi kuu.
Ubingwa gani sasa anazungumzia? Wangekuwa na uchungu wa kutaka kubeba ubingwa, wasingekubali mechi kama hizi. Wale sisi tuliwafunga goli 3. Wana mpira gani wale wa kutushinda sisi tushinde kuwafunga?
Nyinyi si mnasubiri pointi za Damaro za mkishinda kasi.
Hiyo kasi mara ngapi zimepelekwa kesi na hata hawajashinda? Hayo mambo ni wayaache huko ya Damaro. Tupambane tuchukue ubingwa. Haya mambo ni ya aibu. Tunafungwa mara 6 na Yanga mfululizo, anakuja kuchukua kombe mara 5 mfululizo. Na sio mara 5 tu. Kwa hali hii na uongozi huu wa Simba atachukua hata mara 20.
Ah, yeah.
Yanga atachukua ubingwa hata mara 20 kwa sababu viongozi wenyewe wa Simba hawako makini. Tangia afe yule mzee, sasa hivi Simba inayumba. Yule mzee sisi ndo tulikuwa tunamtegemea. Yule kikitokea kitu anapambana. Mchezaji mzuri anapambana, anamleta. Wachezaji wote unaoona Yanga kina nani hao waliopita wote hao walikuwa anawaleta yeye, lakini ndio hivyo hawataki ubingwa, acha tukae tuteseke.
Lakini dirisha dogo umesajili vizuri. Unadhani shida ni kwenye uongozi, ni wachezaji, ni nini?
Yaani ujue iko hivi, mchezaji akishafika katika klabu, huyu Libasageni alikuja yuko moto, Aula alikuja yuko moto, lakini kaangalia mfumo wa uongozi na mfumo wa timu, wameamua nao kurelax, hawachezi mpira kama wale waliotuonyesha wanacheza. Ndio maana sasa hivi wanacheza mpira wa kawaida. Unamwona kabisa Aula sio yule Aula, unamwona Libasageni sio yule. Kwa hiyo sasa wenyewe washaona kwamba hii timu uongozi wao sio uongozi wa kuogopa. Umeona? Kwa sababu wenyewe wamewatengenezea njia kuto kuogopwa. Umeona? Sasa mtu utafanyaje? Umeona? Huyu nani Morris? Morris anakaa benchi. Morris ni mzuri, mchezaji mzuri, lakini sasa hivi ameonekana hana chochote. Mechi ile tulikuwa tumeshaiwini kipindi cha pili.
Wale nani TRA walikuwa washafanyaje? Washachoka. Wanatuingizia Luemba. Wakati Luemba anasema sijui ana majeruhi. Haya, Mpanzu mpaka saizi hatujui Mpanzu kwa wapi. Tunaambiwa sio anadai posho, sio anafanyaje? Hasa ndo maisha gani haya?
Chama aliingia lakini pale.
Sawa kuingia chama sawa, lakini Mpanzu mbona hajacheza? Na kwa nini hata sabu hakuwepo? Na mbona hawajatuambia kama ni majeruhi? Shida ni nini? Kwa hiyo ndio maana nakwambiaje, uongozi huu ni uongozi ambao wanaojinufaisha wao, sio kutufurahisha sisi mashabiki.
Kwa hiyo Azam hawakuwaonea. Kwa hiyo ile sakata ya Azam
Sakata la Azamu kihaki unaongea haki, lakini ile mechi alistahili ashinde. Huyo Luemba huyo, ile siku ile alikalishwa pale benchi, mbona hajacheza? Na yule ni katikati aliwasumbua Yanga vibaya sana. Kwa nini ile juzi hakuwekwa pale? Kwa hiyo ni maagizo, wanacheza kwa maagizo.
nani huyo mwenye maagizo ni ndo nani? Tunataka kujua nani ambaye anaagiza huyo.
Viongozi wote wanaohusika hapo Simba.
Hapo kuna Magori, kuna Mangungu, kuna nani?
Hapo kwanza huyo magoli ulionitajia, yeye ndo kasema kwamba huyo Luemba sio mchezaji, hajamleta Jeruti, kaletwa na Mo. Kwa hiyo sasa yeye kama anatuambia hivyo, sisi hatuelewi. Inatakiwa atuambie kwamba huyu mchezaji bwana mtu fulani ndo alimleta, na yeye mwenyewe Jeruti alisema mchezaji mmoja nitamleta mimi, na ndio maana alisema. Sasa sielewi, labda wenyewe kwa wenyewe waliambiana bwana wewe huyu jifanye mchezaji umemleta wewe ili maisha afanyaje yaendelee, watudanganye sisi mashabiki. Lakini sisi tushajua kama hiyo michezo wanaocheza acha wacheze, ila sisi mashabiki tushachoka na maisha haya. Tunanyanyaswa, tunachekwa vibaya mno.
Si Soa amevunja mkataba, wazungumziaje?
Ukitazama Simba
Sasa huyo Soa kama ni kwanza Soa, usajili wa Soa, mimi mwenyewe light ningekuwepo na uongozi wa Simba wala nisingeshauri Soa aingie Simba, kwa sababu Soa ana mitindo michafu, ana tabia mbaya. Umeona? Yaani mchezaji ambayo ana nidhamu, unaenda unamsajili kisa eti waumize Yanga. Haya. Huyo Soa pale JSM alikuwa anaenda kila siku na ana mapenzi na Yanga. Wewe unaenda kumchukua Soa wa nini? Angalia sasa, unamlipa hela za bure, mwisho wake ana faida. Tungemwacha tu hivyo hivyo labda acheze. Mwalimu unavyomuona, mwalimu ni mzito. Mwalimu anacheza anacheza, mwisho wake unaona kabisa pumzi imefanyaje? Imekata. Sasa ndio tunamtegemea.
Mshambuliaji wewe ndio tunamtegemea.
Kama Soa angekuwepo at least angetoka mwalimu angeingia Soa, kama anawaweka wote double striker wanacheza wote tunaona, lakini sasa wana vibaya sana.
Una miss Kibu.
Yaani na misi Kibu vibaya mno.
Mmemiss Kibu.
Ila tu nachoomba asirudi tena huku Simba. Yaani apambane na maisha yake huko huko huko, asirudi. Sababu gani? Mpaka leo hii ninavyokuambia Kibu, maisha ni yale yale ya kuteseka tangia ile uliofunga wewe goli ukaslide mpaka leo hatuna furaha.
Hamna furaha. Yanga bingwa.
Yanga bingwa ndio, sasa utasemaje?
Yanga bingwa.
Yanga bingwa na supu naenda kunywa Jangwani.
Utaenda Jangwani kumbe.
Vibaya, na natamani hata nipande kwenye lile gari lao lile ambao wanakitembeza kombe lile.
La.
Yaani hiyo siku namuomba JSM au engineer hiyo siku wanipandishe kwenye hilo gari, kwa sababu najua tu ubingwa watabeba.
Unawake wanabeba kabisa.
Hiyo kesho kutwa na Dodoma sijui. Yaani na Dodoma kesho kutwa sijui.
Mpo majeruhi. Kwa hiyo nafasi yenu ya ngapi?
Nafasi yetu watajua wenyewe.
Ya pili au ya nne?
Nakwambiaje nafasi hata mwaka hata hiyo ya nne hatupo.
Hampo hata ya nne.
Hata ya nne hatufiki.
Hata nafasi ya nne hampo.
Sasa nisemeje?
Kwa hiyo nafasi ya kwanza namwacha Yanga.
Yanga atachukua ubingwa. Huyo TRA mwenyewe unaona anavyokuja moto. Huyu ndo atakuja kuishangaza Singida, yeye atakaa nje, Azamu.
Azam atawapita.
Yaani hizi timu ndogo ndo ambazo zitashika nafasi ya nne.
Kwa mwakani nafasi ya 5-5.
Simba anashuka ya tano ya sita huko.
Klabu bingwa na shirikisho bye bye.
Bye bye. Waende wakauze kahawa huko.
Potelea mbali. Wewe kapige supu tu.
Mimi naenda kupiga supu. Tunachekwa sana, oh jengo letu pale, nyinyi watu wa mabiashara. Sisi tupo sana kwenye mambo ya mabiashara kuliko kucheza mpira. Leo hii sisi tunanyanyasika. Leo hii sisi jezi tunaziona chungu tukivaa mpaka tunaona joto. Kwa sababu gani? Haya. Mpaka tunamkumbuka Kagere, tunamkumbuka Boko. Boko alikuwa anafunga magoli mpaka 20, magoli anafunga Kagere mpaka 24. Leo hii hakuna mchezaji wa Simba ambaye anafikia magoli hata 17, 18. Wako wapi? Kwa hiyo sasa kwa mwenendo huu, hebu wajaribu kwanza kujichekecha kwanza. Wale wote wanaotuhujumu sisi, hebu jaribuni kwanza kutuonea huruma na sisi ambao tunaotumia pesa zetu kununua mavazi haya yanayotupendeza na kwenda viwanjani.
Asante sana.
Haya.